Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa sitomsahau dalali alionipangisha nyumba majini na wakati alikuwa anafahamu, na hii ni sehemu ya sita. Katika sehemu ya tano tulishia pale ambapo Sam anasema mimi nilikuwa selo, na baada yake akawa anasubiriwa yule rafiki yangu aweze kuja pale, kama ambavyo polisi walikwisha kuniagiza kwamba nimpigie simu ndugu yangu rafiki wa karibu ili aweze kuja pale kituoni. Anasema baada ya muda mfupi rafiki yangu mimi akawa amefika pale, na baada yake nikaweza kuitwa pale katika meza moja ya mahojiano pale, na baadaye polisi wakaweza kusema tumekuita hapa kwa sababu ndugu yako tumemkamata na makosa kadhaa. Moja, alikuwa anapigana na amemjeruhi mtu. Jambo la pili, tumemkuta na bangi kama ambavyo unaona. Aisee, ndugu yangu alisikitika sana, na baada yake ndugu yangu anasema akaanza kutaka kuanza kunitetea pale kwamba sio kusudi yake, huyu ana matatizo na hata hivyo hii ni kama dawa alifuata. Aisee, wale polisi wakasema huu sio wakati wa kusikiliza kabisa hii kesi. Hapa jambo ambalo tumekuita wewe kama ndugu yake ufahamu kwamba yuko hapa, lakini taratibu zingine za kesi kwenda mahakamani zitaendelea. Kwanza nataka tufungue jarada moja kwa moja tuende mahakamani. E bwana, anasema mimi Sam nikajifikiria sana, hivi hii kesi ndo inaenda mahakamani kama masiara? Anasema baadaye pale rafiki yangu na mimi mwenyewe pia tukashauriana kuhusu masuala ya dhamana, na tukaomba dhamana kwa wale polisi kwamba tunaomba dhamana mpaka kesi ambavyo itakuwa inaendelea. Baadaye wale polisi wakawa wamesema leo hatuwezi tukatoa dhamana, kesho njoo mtolee na dhamana. Nafasi ya kutoa dhamana njoo kesho itatoka. Anasema yule rafiki yangu, ndugu msikilizaji, akaweza kuondoka kwa miadi ya kwamba kesho atafika kunitolea dhamana ili nitoke na tusubiri mwendelezo wa kesi, kama ambavyo polisi wamekwisha kusema kwamba wanafungulia jarada ya mashtaka. Aisee, niliwaza sana ile siku. Basi rafiki yangu akawa ameondoka na mimi nikalala selo, lakini sio kama nililala usingizi, ndugu msikilizaji, nilikuwa na mawazo sana, biashara zangu haziendi, mimi mwenyewe ndo nimekutwa na haya matatizo. Hivi ni vipi ambavyo mpaka mimi yanikuta matatizo? Manake Sam mimi najifahamu vizuri, mimi sio mtu wa kupigana na mtu, lakini nilipata ujasiri gani wa kupigana na yule mtu pale, kwamba alikuwa anamdhulumu yule mama, na kwa nini nisingemuondoa tu yule mama na baada yake nisingeanza kupigana naye yule mtu nikikimbia tu pale. Lakini nilipata wapi ujasiri wa kuweza kupigana na mtu, na angali hii sio tabia yangu mimi Sam. Anasema niliwaza mengi sana ndugu msikilizaji, lakini baadaye nikaweza kusema kwamba hivi hii kesi kweli, yani polisi yeye ndio shahidi namba moja katika wale mashahidi wa hii kesi yangu. Anasema kwamba ni wale askari wawili ambao walikuja kunikamata na ndio ambao mashahidi na wamenikuta mimi na kidhibiti ambacho ni bangi. Hivi ndugu msikilizaji, ushai kuona kweli kwamba kesi inapelekwa mahakamani, shahidi ni askari polisi? Hivi unaweza ukashinda hiyo kesi? Ai bwana, najiona kabisa mimi kama naenda jela mimi Sam. Na baada yake nikaweza kukiri kwamba sio kila mtu ambao yuko jela au mtu ambao yuko polisi kwamba amefanya makosa moja kwa moja. Wakati mwingine inatokea tu. Msikilizaji, amini kwamba inatokea tu. Wakati mwingine mtu unaweza ukaamka asubuhi na ukazunguka nyuma ya nyumba yenu na ukakuta maiti pale, ukasema ngoja nimsaidie huyu maiti au nimfunike kwa maana ya kumsitiri, lakini mwisho wa siku polisi wakija wakipiga pale vipimo vyake, finga zako zinaonekana pale katika ule mwili na unaambiwa umeua. Aisee, sheria muda mwingine zinakosesha kabisa utu, zinawafanya watu wasiwe na utu kabisa. Basi ndio ambayo anakwenda kutokea kwangu kwamba mimi nimekiri Sam kwamba sio kila mtu ambaye yuko jela au ambaye yuko polisi amefanya makosa moja kwa moja. Hiyo siku nilipuvu hilo. Anasema baada ya pale nilikuwa na mawazo mengi sana, lakini kukaweza kucha na asubuhi na mapema kabisa rafiki yangu akawa amefika pale. Alipofika na barua kutoka kwa mtendaji kata mtani kwetu na kwa ajili ya dhamana pale. Anasema akaweza kutoa ile dhamana na kiasi cha pesa. Baada yake nikaachiwa kwa miadi ya kwamba wiki ijayo ambayo ni Jumatatu kesi itapelekwa mahakamani. Aise, nilikuwa na mawazo sana, jarada pale tayari lishafunguliwa na wahusika ni mimi ambao pia ni mashahidi wale askari wawili. E bwana, anakuambia hii jambo hata katika akili yangu nilijua kabisa sitaweza kushindwa. Mimi Sam leo kuingia katika haya mambo, mimi kijana nilivyokuwa mwema, sina ugomvi na mtu. Aisee, anasema nilijuta sana ndugu msikilizaji. Basi Baada ya pale tukaweza kuondoka mimi na rafiki yangu. Aisee, nilikuwa na mawazo sana, na baada ya hapo nikamwambia rafiki yangu, mimi pale hata nyumbani sitaki kurudi kwa yale mambo ambayo yanatokea pale na jinsi ambavyo hapa nipo, yeye najihisi kama nachanganyikiwa. Naomba nijistiri kwako au naomba nibaki hapa kwako mpaka hii siku ya kesi itakapowadia. Lakini anasema basi rafiki yake akamwambia sawa, kuhusu hilo halina shida. Kwa hiyo anasema kuanzia ile siku aisee, huku nasubiri ile kesi, aisee sikuenda kabisa kule nyumbani kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea. Aisee sikuwa na moyo kabisa kwenda kule. Na baada yake nilikuta missed call nyingi sana katika simu yangu ya dalali. Baada yake nikawa nimempigia na nikaweza kumuelekeza, bwana, mimi nimepatwa na matatizo, nilikuwa kituoni na hata hivi ninavyokuambia niko tu kwa ndugu yangu huku, kesi bado inaendelea. Kwa hiyo kukutana tutakutana nikishatoka huku. Maana hata hilo jambo la kukutana na dalali tena, hiyo akili sikuwa nayo, ndugu msikilizaji. Anasema pale basi siku ya kwanza akakaa kwa yule rafiki yake na kukacha tena siku ya pili. Anasema baada yake akaanza kuwaza hii kesi vipi. Anasema katika kundi letu au katika marafiki zangu ambao niko nao, yuko huyu rafiki yangu ambao naishi kwake, lakini kuna mwingine pia ambao yeye ni mtu wa Mungu sana, mcha Mungu mcha Mungu. Baadaye akaweza kuniambia, nakumbuka hiyo siku aliweza kuniambia, Sam, kwa haya matatizo ambayo yamekukuta, mtumainie Mungu, mtegemee Mungu sana Sam, muombe sana Mwenyezi Mungu, hakika hakuna tatizo ambalo aliwezi likaisha mbele ya Mungu. Omba Mungu sana, hiyo kesi utashinda Sam. E bwana, anasema kiukweli yule ni mtu wa Mungu sana, ya anapenda sana maombi sana, lakini nikasema kushinda katika kesi hii na kithibitisho tayari nishakutwa nacho na mashahidi wenyewe ni askari polisi, hivi ni rahisi kweli? Anasema baada ya pale akili yangu kikweli ilikuwa inaniuma sana, nikamuitikia nikasema sawa, haina shida. Anasema baadaye yule rafiki yake alivyorudi kutoka kijiwe, manake ni kazini, anasema nikaweza kuongea naye. Baadaye akaniambia, rafiki yangu, kuna kitu ambacho mimi nimefikiria hii kesi, jua hata mimi pia muda niko kazini nimeiwaza sana, na naona kabisa rafiki yangu kama nakupoteza utakula kifungo ambacho tutapoteana kabisa katika maisha, rafiki yangu, na mimi siko tayari kukukosa wewe uende jela, Sam rafiki yangu. Mimi nikamuuliza, una maana unafikiria nini? Anasema mimi kuna kitu ambacho nimewaza, naona ni bora nikushirikishe. Unajua hamna kitu ambacho kinashindikana katika huu ulimwengu. Mimi kuna mganga fulani namfahamu, hebu tujaribu kwenda. Yule mganga ni mtaalamu sana, na yule mganga huwa anafuta hizi kesi ambazo zinajitokeza kwa watu. Yaani kwamba kama utakuta hata na makesi ya mauaji au kesi yoyote yule, hawa waganga wanafuta. Yule mganga ni mtaalamu sana na anafuta hizi kesi kama hizi za jinai na vitu vingine. Kwa hiyo twende kwake ili tukamwelezee hili tatizo ili tuweze kupata msaada, ikiwezekana hii kesi ifutwe kabisa. E bwana, anasema mimi Sam, sio tabia zangu kwenda kwa waganga, lakini kwa lile tatizo nikasema rafiki yangu ni kweli, akasema twende kwa mganga huyo, mimi namfahamu. Aisee, kesho yake kulivyokuchwa mapema, wakawa wameenda kwa yule mganga. Walipofika pale wakamuelezea yale matatizo, na yule mganga akasema hiyo ni jambo dogo kabisa, mimi naliweza kulifanya, lakini kuna masharti ambayo itakiwa nikupatie. Anasema Sam, mimi nikaweza kupewa masharti, akaambiwa kwamba ili tatizo liondoke, hii kesi ipotee automatically, yani kwamba siku ambayo ya kesi ukiitwa pale hiyo Jumatatu, ukienda mahakamani wale mashahidi wawili askari hawataweza kutokea, namna shahidi yoyote ambaye atajitokeza. Kwa maana hiyo hii kesi itafutwa. Hiyo jambo kufanyika mimi naliweza, isipokuwa sharti lake ni kwamba inatakiwa umuingilie msichana mdogo. Yani msichana mdogo nikimaanisha kwamba ni bikra ambaye hajawahi kushiriki mapenzi. Kwa hiyo itakiwa umuingilie ile bikra yake, ukishamtoa na baada yake njoo kwangu moja kwa moja ukiwa haujaoga katika ile hali, ndipo ambapo nitakufanyia dawa zingine na utamalizana kabisa na hili jambo. Lakini sharti kumbuka, mtafute binti ambaye hajawahi kufanya na yuko chini ya umri wa miaka 18, asiwe mtu mzima. Hata kama mtu mzima hajawahi kufanya, asiwe juu ya miaka 18. Sharti awe ni mtoto mdogo, kwa maana kwamba muingilie tu, ukimtoa ile kitu usioge, na moja kwa moja njoo kwangu, hakika kila kitu kinawezekana. Anasema tukaweza kupewa masharti yale. I said tukaweza kuondoka pale, nilikuwa na mawazo sana. Na baadaye nikasema hili sharti nitaliweza kweli? Baada ya hapo anasema da, nilifikiria sana kuhusu ile sharti, niliona kwamba ni ngumu sana. Hivi binti gani ambayo naweza nikambaka mimi eti nimtoe usichana? Kwanza nimtafute, pili nimvizie, afu nimbake. Hivi sio msala mwingine huu? Anasema basi wakafikiria tena kwenda kwa mganga mwingine. Huyo mganga anasema alikuwa tena alishauriwa na jamaa fulani hivi ambaye anasema unajua ukiwa na matatizo utakutana na watu wengi sana ambao wanakushauri kila kitu. Tukaweza kushauriwa kwenda kwa mganga mwingine. Yule mganga tulipokutana naye tena mwingine akatuambia kwamba Hilo tatizo pia ni dogo, isipokuwa tafuta maji ya maiti ambayo yameoshiwa maiti, alafu yale maji ndio nayo hapa ili uyaoge. Anasema kidogo ile sharti nikaliona kama kwangu ni jepesi. Anasema mimi Sam tukaweza kuondoka, nikashirikiana na rafiki yangu tukaenda katika hospitali fulani, tukamkuta yule mtu wa mochwari ambaye anahusika na kuosha pale maiti, kitu ambacho kiliendelea katika sehemu inayofuata.